Yo, mbongo wa mchongo, karibu sana.
Mambo, asante sana.
Asa
Mzee umeichukua kabisa mitandao ya kijamii sasa hivi Tanzania. Hongera kwa sababu page nyingi sana za watu wa udaku, lakini pia bloggers tofauti tofauti Bongo wanaposti sana video zako.
Nashukuru sana.
Hivi ushawahi kujua kwa nini wanapenda kile ambacho unakifanya wewe binafsi? Ushawahi kuchunguza ukasema hii inawezekana ikawa ndo point yangu ninapowachukulia hawa watu?
Nafikiri kwanza watu wanapenda Kiswahili changu. Bado Kiswahili changu sio kamili kama namzidi Abby Chams.
Kama Chabi Chams.
Namzidi.
Abi, yani Abi yuko nyuma yako, wewe uko mbele.
Unajua ni asiri na watu wote hawajui.
Okay.
ndio tuambie.
Mimi na Abby Chams tumedate.
Ha. Wabongo wa michongo kwa wabongo wa michongo.
Hii exclusive
Hey!
Yani
Ehe.
na
hakuna mtu anajua, yani marafiki zangu tu.
Mhm.
Na ilikuwa muda mfupi sana, yani wiki tatu, miezi tu, mwezi moja tu.
Okay.
Ah.
Mm.
Lakini nimekutana na mama yake na, lakini kweli tulienda restaurant kula chakula. Kiswahili changu yani ni bora sana kuliko chake.
Chabi Chams.
Kucha Abigail. Na wakati upo naye kwenye hiyo relationship uliona kitu gani kwake kwa hiki ambacho wanachozungumza watu? Yaani wewe ulimuona ni mtu aina gani?
Hata yani sijui, labda nahitaji kuwa makini hapa, yani sio kwamba mimi na Abby sijui kwa Kiswahili tume end vibaya, yani tuko sawa,
Mhm.
Okay.
bado ananifollow, mimi namfollow, yani namkubali na sina maneno mabaya kuhusu Abby.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Sijui nasemaje. Ameniambia kuhusu shida ya Marioo na Paula, sijui anaitwa Paula.
Paula, of course, yeah.
Yeah, Paul, yes.
Simjui vizuri.
Opola. Mhm. Mhm.
Lakini ameniambia tu yani Marioo alikuwa anamtaka Abby.
Eh?
Mhm.
Alafu Abby amemkataa.
Mhm.
Kwa hiyo Paula alikuwa na wivu sijui nini. Ya, unajua shida ya wadada.
Mhm.
Yeah.
Eh.
Bas, sijui kama anaongea ukweli, lakini mi sina sababu kufikiri Abby anadanganya.
Mhm.
Na unajua kila mtu ana sehemu yake ya kuzungumzia. Inawezekana wewe ulikuwa ni sehemu ambayo umefanya mko comfort sana kushare, hawezi kumwambia kila mtu hicho kitu.
Mhm.
Kwa hiyo kama amekwambia hivyo ni Marioo sasa kutuambia yeye anazungumzia nini, lakini sisi si wa kukataa ambacho kakisema
Eh.
Mm.
Abigail Chams, kwa sababu yeye haswa ndo anajua nini ambacho kimetokea kati yake yeye na Marioo. Kwa alikwambia yule bwana alikuwa anamtaka,
Ndio.
Mm.
Yeah, umesema?
alikuwa anampenda, alikuwa anamtongoza.
Ndio, ndio.
Mm.
Aha.
Okay.
Sasa mzungu wa mchongo, mbona penzi lenu limekuwa fupi, limedumu kwa muda mfupi sana?
Jamani, sijui, yani nafikiri Abby atachukia kwamba naongea kuhusu yeye na,
Mhm. Mhm.
Mm.
lakini nimekutana na, unajua sasa hivi nina mchumba.
Mm.
Ndio.
Ni Mtanzania, Mhehe, anatokea Iringa.
Mm.
Mm.
Mhm.
Sio mtu maarufu, sio mtu wa mtandaoni, hapendi mtandaoni.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio.
Na nilikutana naye na nilisema, huyo nitamuoa, yani nampenda huyo. Abby ni mtu mzuri, lakini unajua ni celebrity, maisha yake ni sijui, yani yuko busy sana na bado ni mdogo. Unajua Abby ni mdogo sana, ana miaka 20.
Ni mdogo ya. Mm.
Okay.
Na ingawa anafanya vitu vingi, ana talanta sana, yani anacheza piano, violin, kila kitu. Anaimba vizuri sana, lakini bado ni mdogo. Yani hayupo ready kuwa na mahusiano serious.
Nishakuelewa.
In my opinion.
Ambayo wewe sasa umeona kabisa ulikuwa unayahitaji kwa sasa hivi.
Uko sahihi.
Ndio, mi niko yani na miaka 29, niko tayari kuwa na watoto.
Yeah.
Mm.
Lakini Abby bado sana. Abby ni Mwafrika ndio ngozi lake, lakini unajua kama nyinyi mnavyosema,
Mm.
Mhm.
sitaki kusema Abby ni mzungu ndani, lakini
Yeah, sema tu.
Unahisi
Yeah.
yani Abby nafikiri ana mentality ya wadada wazungu, yani
Mhm. Mm.
anataka kusubiri kwa muda mrefu kuzaa, na yeah, mi nataka sasa hivi mwaka huu.
Mm. Ndio mmepishana hapo
Ukaona
Yes.
eh.
samani nina mwaka huu nina shughuli nao niache.
Mwaka huu. Okay.
Sasa mzungu wa mchongo, nani alikuja na mchongo wa wewe paka uwe mzungu wa mchongo?
Mbongo wa mchongo.
Yaani mbongo wa mchongo.
Mbongo wa mchongo.
Yani nani amenipa Bongo Zozo.
Nani amekuja na hiyo idea? The idea ilitoka wapi kwa Bongo Zozo? Ndo alikupa mchongo wewe kuwa mbongo wa mchongo.
Bongo Zozo. Ni rafiki yangu, tulikuwa pamoja Ivory Coast kwa AFCON.
Ehe. Mhm.
Okay.
Kusupport Taifa Stars, na nilikuwa na jina Chacha wa Mchongo kwa sababu nilikaa Butiama kwa muda mrefu na Wakuria.
Chacha.
Okay.
Aha.
Na ni mnajua maana ya Chacha kwa Kikuria.
Chacha.
Chacha ni yani mtoto wa kiume ya kwanza ya mama.
Ni first
Ah.
Sasa nilikuwa na Wakuria wengi walinipa jina Chacha kwa sababu mimi ni mvulana ya kwanza ya mama yangu.
Okay.
Okay.
Lakini Bongo Zozo alisema, Jesse, Chacha wa Mchongo sio jina nzuri sana. Yani Watanzania wengi hawajui Chacha ni nini, bora Mbongo wa Mchongo.
Ndio.
Okay, that's nice. Kuna kitu kikubwa sana ambacho nimekiona na jana nilitumia nafasi kubwa kuzungumza na timu yangu kwamba jamani, Jesse lazima tuje naye tuzungumze. Namna ambavyo ulireact kuona umeme unakatika katika sana Tanzania.
Jamani.
Na ukasema ukiwa na miaka 10 zamani sana huko ulishuhudia mara moja. Nataka ushare na sisi hiyo experience ilikuwaje, na baada ya umeme kukatika ulivyorudi, labda serikali ilichukua hatua gani huko kwenu labda, au walitoa tamko gani kutokana na hilo tukio la umeme kukatika?
Unaongea kuhusu siku ile nilikuwa nchi yangu nilipokuwa na miaka 10. Yani unajua Uingereza kwa kweli ilikuwa mara ya kwanza maisha yangu kwa umeme kukatika. Na it's something that doesn't happen. Yani haitokei, never. Na nafikiri ilikuwa mtu alikata na yani visu, alikata, alifanya ujinga. Lakini ndio, yani ilikuwa usiku giza, nililia jamani, mama tunakufa jamani. Lakini hapa ni kila siku. Sielewi kwa nini, sielewi.
Hivi experience kama hiyo ukiipeleka nyumbani kule Uingereza, ukiwaambia watu wanachukuliaje?
Okay.
Jamani, mnajua Afrika bana au Tanzania saa yoyote tu kinaweza kaamka watu umeme bwa, huwa wana respond vipi?
Umeme wa upo.
Yani kama watu wanachukia.
No, yani ukiwaambia wao, nataka nijue wakati umekaa na watu kama pale Uingereza, alafu unawapa hiyo story kuhusiana na namna ambavyo umeme unaweza ukakatika Afrika au Tanzania, wao huwa wana react vipi wakisikia hiyo story?
Unajua mashabiki wangu siku hizi wengi ni wa Tanzania.
Okay.
Na nikiongea Kiswahili, ingawa sometimes naweka subtitles kwa Kiingereza, wazungu wengi hawajali sana, yani hawaniangalia sana siku hizi. Kwa hiyo hawajali, wanajua Afrika wana shida this, this, this. Wazungu wengi wanafikiri Afrika hana umeme kabisa.
Eh?
Wanafikiri wanafikiri labda ni Cape Town tu au South Africa tu au Misri.
Mpaka leo?
Wanajua wanafikiri Waafrika wengi Tanzania, Kenya, sijui wapi wapi, Congo wanaishi bila umeme. Wengi wanafikiria hivyo.
Okay, that's very bad. Kiukweli. Mbaya.
Hiyo ni kukosa exposure katika mazingira fulani hivi ya hali ya juu sana.
Mi nimekufuatilia sana na miongoni mwa vitu ambavyo nimefuatilia ni tattoo yako, piga vita ukeketaji. Na iko moja tu. Kwa nini uliamua kuiwekaga hiyo? Yaani ilikuvutia nini?
Nina mwingine hapa, Live Free or Die, ish.
Ah, okay. Aha. Sikuiona hiyo. Nimekuwa nikiiona sana mkononi hiyo.
Nimechora kwa sababu ni kitu karibu sana na moyo wangu hapa Tanzania. Yani nilikuja Tanzania mara ya kwanza 2021 kwa ajili ya kupiga vita ukeketaji na ndoa za utotoni kule Mara region, Butiama, Serengeti, Wakuria na Arusha wa Masai. Kabla Tanzania nilikuwa Malawi, na niliwasaidia watoto wa kike sana kuhusu ndoa za utotoni. Wao hawafanyi ukeketaji, lakini wana asilimia 45 ya watoto wa kike Malawi ni victims ya ndoa za utotoni.
Okay.
Okay. Ndio maana ukaiweka kabisa hiyo.
Nimeweka hapa kwa sababu nataka watu nikikutana na mtu nataka mtu kuona Jesse yuko serious na this project. Yeah.
Na kwa nini katika nchi zote umetembelea Afrika, kama umetoka Malawi na baadhi ya maeneo nadhani si tu hapo, umefika maeneo baadhi baadhi, kwa nini umeamua kutumia mbongo wa mchongo isiwe Malawi wa mchongo labda?
Aha. Nafikiri nimetembea nchi 6 au 7 hapa Afrika, Zambia, Kenya, Ghana, lakini hakuna nchi kama Tanzania, na marafiki zangu wengi wapo hapa Tanzania na Watanzania.
Okay.
Yani kabla nilifika Afrika nilijua Waafrika wote ni Wana tabia moja.
Mm.
Wa Nigeria ni same same ya wa Kenya kwa mfano au wa Tanzania, lakini hapana, ni yani Tanzania na Ghana ni kama Tanzania na China.
Mm.
Ni tofauti kabisa. Lugha, tabia, chakula, kila kitu ni tofauti.
Mm.
Na unajua ukienda Ghana, ukienda restaurant au unataka kununua sijui matunda barabarani, ukisema hi, wanakusalimia hi, alafu wanaangalia chini.
Mm.
Yani amna welcome.
Mm.
Sio watu wakarimu.
Yeah.
Lakini hapa Tanzania natembea barabarani, hata kama mtu hanijui ananisalimia, mambo poa za kwako. Na napenda sana ukarimu ya Watanzania.
Na hiyo ndio imekupelekea sasa umeona uoe kabisa Tanzania, ni kwamba mimi hapa kwa hiki ambacho mmenifanyia, no, siwezi, lazima niache damu yangu hapa.
Sijaelewa hapo, sijui.
Yani ukarimu wa Tanzania ndio umekufanya wewe uwe girlfriend wako wa Kigogo kaona huyu naweza hata nikazaa naye.
Ndio kabisa. Au labda sijaelewa vizuri.
No, jibu lako liko sahihi.
Sawa sawa sawa.
Sahihi, ni sahihi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna mengi sana natamani tujue kutoka kwako, lakini nataka kujua other side of you. Tukiacha kwenye mitandao ya kijamii tunavyokuona unaongea, lakini wazo la leo hivi na hivi hivi na hivi. Nini haswa unakifanya Tanzania? Kwa sababu najua wanaokuja Tanzania kuna vitu wanavifanya. Ulikuja kwa ajili ya ukeketaji na all those stuffs. Hiyo project nadhani labda imeisha, sijajua. Utuambie kama bado inaendelea hiyo project au ni nini unafanya zaidi.
Bado inaendelea, yeah. Bado inaendelea. Siku hizi najenga nyumba salama Arusha.
Okay.
Monduli Arusha kwa watoto wa kike ambao wanakimbia ukeketaji na ndoa za utotoni.
Okay.
Ipo.
Lakini inatumia muda mrefu, yani hela yangu haitoshi, yani nahitaji hela nyingi na unajua kujenga nyumba salama kwa watoto 200, 300 ni hela kubwa, ni kazi sana.
Yeah.
Paperwork, kazi ya karatasi sana sipendi, lakini
Nimepata taarifa sana za watu wengi kutoka nje ya Tanzania, Marekani huko sehemu tofauti tofauti, wamekuwa wengi wakikimbilia huku. Yaani wanaipenda haswa Tanzania, Afrika, wanakuja kuweka makazi yao huku. Kwako ikoje?
Unajua kununua embe moja nchi yangu ni 9,000.
Embe moja.
Maembe haya 300, 500.
Embe moja. Na kuishi, yani code ya nyumba kawaida, yani chumba moja. Ni pound, sisi tunatumia pound sio dola.
Okay.
Ni pound 1,500, ni kama milioni 4.
Kwa mwezi.
Kwa nyumba kawaida, sio nyumba kubwa, kwa mwezi. Yani maisha Waafrika wengi, Watanzania wengi wanafikiri kila mzungu ana hela sana. Lakini hata sisi tuna fight, tuna struggle, yani tunapata hela nyingi, yani kwa siku moja naweza kupata milioni kwa siku moja ya kazi, kwa mfano kujenga nyumba kwa mfano, au kufanya kazi sijui supermarket, mtu anapata 300,000, 400,000 kwa siku moja.
Okay. Mm. Okay.
Sasa mtaona ana hela nyingi huyu, lakini anahitaji kulipa hela kubwa kwa code, kwa chakula. Sasa it balances. Yeah. Tunapata hela nyingi lakini tunalipa hela nyingi.
Hela nyingi pia.
Okay, kwa hiyo target yako ni kukaa hapa.
Umesema target.
Target yako ni kuja kuishi Tanzania.
Hapana, hapana. Ilikuwa sio target yangu, lakini baada ya muda kidogo nilitumia akili yangu, nilisema nawezi kupata hela ya nchi yangu, yani online, TikTok, sijui, alafu nawezi kuishi Tanzania.
Mm.
Na nimeona wazungu wengi wanafanya Bongo Zozo. Bongo Zozo aliishi Iringa kwa miaka 15
Mm.
Wow.
au 20. Maisha yani kila, yani bei chini, lakini alipata hela ya wazungu.
Mm.
Yani Bongo Zozo alikuwa mtu number 1 Tanzania kufanya eBay. Mnafahamu eBay?
Yeah.
Website ya kuuza vitu.
Online. Yeah, online, yes.
Sasa alipata sijui dola 5,000 kwa wiki. Aliishi Iringa. Sasa alitunza hela nyingi nyingi nyingi.
Mm.
Okay.
Wazungu wengi wanafanya siku hizi.
Hiyo ni kweli. Ni kweli. Sasa kuna kitu nataka nielewe kidogo. Kwenye ule mradi ule wa kuwajengea nyumba salama watoto kule Arusha. Umesema unahitaji sana kupata pesa nyingi. Support lazima iwe support iwe kubwa sana kutoka nje na maeneo mengine kama hayo.
Ndio.
Vipi ushirikiano wanakupa watu kwa maana ya Kama wahusika nje ya Afrika, ndani ya Tanzania pia ndani ya Afrika wanakupa support?
Yeah, aya, sasa ukiangalia bio yangu ya Instagram, nina fundraiser, sijui kwa Kiswahili inaitwa fundraiser. Yani watu wanaweza kuclick na wanaweza kudonate hela.
Wadhamini tunaweza tukawaita pia au wafadhili
Au wahisani.
Lakini marafiki zangu wengi, yani nilisoma naye tangu nilipokuwa na miaka 5 kwa mfano, best friends wangu hawanisaidia.
wahisani pia.
Na mimi nampigia yani nawapigia marafiki zangu, yani vipi, kwa nini hutaki kunisaidia? Yani kwa miaka mengi unasema, una wazo nzuri Jesse, una roho nzuri, nataka kuwasaidia watoto wa Afrika. Lakini watu ambao wananisaidia ni watu ambao siwajui. Yani wananifata, wananifollow mtandaoni, wanatokea Australia au sijui Ufaransa, siwajui, lakini wananisaidia. Sasa sio kwamba nimepoteza marafiki zangu wengi, lakini siku hizi sina muda ya marafiki zangu wengi Uingereza. Yani wanajua hii ni ndoto yangu, na sio ndoto yangu tu, ndoto ya watoto wengi hapa Tanzania. Na kila video nafanya au kila kitu na post kuhusu kituo changu wana comment, vizuri bro, wana comment lakini hawaninipa hela, na wana hela ya kutosha, wana magari 10, wana yani
Yaani wana ball lakini hela hawatoi. Kama inatokea unapatiwa nafasi kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa, pap. Bana, ongea sasa leo kuhusiana na changamoto ambazo umeziona Afrika na vitu vingine kama hivyo, uta-address nini kwa wakuu wa dunia?
Kama nahitaji kuongea kuhusu shida ya Afrika
Eh.
Watoto.
watoto hapa Tanzania.
Au Afrika kwa ujumla?
No, Africa in general.
Ni ngumu yani, kitu kama ninavyosema, kitu karibu na moyo wangu ni ukeketaji na ndoa za utotoni. Watoto hapa Tanzania, watoto wana miaka 8, 9 wanaolewa na mtu mzima. Hasa hasa Wamasai jamani, yani sitaki kuongea vibaya kuhusu Wamasai. Wamasai wengi ni wazuri, watu wazuri, lakini nimeshaona yani mtu mbaba na miaka 40, 50 anaoa na mtoto ana miaka 8. Yani ni wajinga jamani, hawana akili. Na sitaki kuongea vibaya kuhusu serikali, lakini serikali wanajua, na mi sielewi kwa nini serikali hawasemi aya jeshi nendeni na bunduki kuwasaidia watoto.
Hujaipenda hiyo.
Wanaangalia tu au wanasema leo ni siku ya kupiga vita ukatili. Kwa nini siku moja kati ya mwaka mzima? Kwa nini siku moja? Sasa yes, okay.
Inachanganya. Sawa, sasa mbongo wa mchongo. Uingereza na hapa vitu viko tofauti sana. Moja kati ya vitu ambavyo ulivishangaa ni kukuta wanaume wanafanya kazi saluni, ambapo ukawa na maoni tofauti kwa ambavyo wanachukulia watu saluni Uingereza na wanaume wanaofanya kazi saluni hapa Tanzania. Lakini tuiache hiyo kidogo, tuende katika kitu kingine. Pia mimi kuna mtu naweza nikamuita dada mdogo wake, na huyo dada alikuwa ni girlfriend wangu mimi, ni my baby mama, lakini alikuwa na mwanaume wake ambaye ni Mwingereza.
Aha.
Akanambia Uingereza, unajua kwapa? Unajua kwapa?
Kwapa kwapa nini?
Unajua kwapa? Underarm.
Underarm. Okay.
Ehe, umefahamu? Akaniambia ukinyoa nywele za kwapa hapa kwa wanaume kwetu Uingereza, wanasema wanakuona pia unakuwa uko tofauti na wanaume wengine. Sasa je, ni kweli hiki kitu kiko kwamba ukinyoa nywele za kwapa kwa wanaume kule Uingereza wanakuchukulia tofauti kama mwanaume, au yalikuwa maoni yake kwa sababu yeye alikuwa ni mzungu mzee?
Eh?
Unajua labda mwaka 2010, those times, ukinyoa kwapa ndio wewe ni lakini siku hizi ni tofauti, na sababu kubwa ni mpira. Unaona wachezaji wa mpira Ronaldo, Messi, wote wananyoa nywele za miguu, nywele za body kwa ajili ya kila siku wanafanya massage. Na ni ngumu kufanya unajua sisi wazungu tuna nywele nyingi kwenye mwili. Hata mimi nanyoa nywele za miguu, za body, lakini Kwa hapa sinyoe kipala. Lakini yani unaona ipo kidogo.
Lazima ibaki.
Lakini kwa ajili ya sweat, yani ukiwa na nywele nyingi una sweat sana, jasho sana.
Aha.
Inakusaidia kwa ajili ya sweat.
Kwa hiyo unabakisha kwa ajili ya hiyo culture kwamba yani akitokea labda mama katokea hapa alafu anaona kabisa huku ya, ni hatari.
That's their culture.
Kweli.
Hiyo kali.
Kweli na ndo maisha hayo. Ndo maisha.
Lakini Waafrika nyie hawana nywele sana kwenye mwili.
Tuko tofauti eh.
Kweli kuna utofauti.
Nyie mna bahati nzuri. Sisi yani mimi nina nywele nyingi, body nywele nyingi.
Kweli ni kawaida mzee wangu, ni kawaida.
Sawa.
Okay, so umeplan kukaa Tanzania kwa muda gani? Kwa mwaka huu, maana mwaka jana ulivondoka ulisema narudi Tanzania huku sio karibu na nini na nini. So umeplan kukaa huku kwa muda gani?
Nimeshachoka nchi yangu.
Ha?
Na yani ndio nitarudi sometimes kumwona mama yangu, familia yangu, lakini plan yangu ndio ni kuishi hapa Tanzania.
Hawakumisi.
Hivi na maana hiyo kutokuwa wakarimu ni mpaka kwa wenyewe kwa wenyewe wazawa, yani wale watu wa pale pale Uingereza mnaweza mkawa mnaishi bila kujuliana hata hali, ni kwamba yani oa achana na mimi.
Unaweza kuwa na jirani kwa miaka 10 na bado hujui jina lake.
Maisha tofauti sana.
Yani si watu wote, yani mnaniona mimi ni mtu nice, mtu mkarimu mimi, lakini na marafiki zangu ni watu wakarimu, lakini wengi yani ukitembea barabarani ukimsalimia mtu hai, watakuona kama wewe ni mjinga.
Ndio.
Yani kwa nini unanisalimia? Ndio hivyo.
Du, noma sana.
Tafasiri ya ajabu sana.
Baki hapa hapa.
Baki hapa hapa kweli, baki hapa hapa.
Baki hapa hapa. Yani
Sasa mbongo wa mchongo. Sawa, sasa hivi watu wengi pia wanapenda jinsi ambavyo unafanya mambo yako katika mtandao na unawafurahisha watu. Sasa nini tukitegemee kutoka kwako kwa sasa hivi, kwa sababu watu wamekuona pia unaweza ukafiti hata katika comedy, watu wengine wanakuona hivyo. Wewe nini tukitegemee kutoka kwako, achilia na hayo mambo ya ukeketaji na nini?
Sidhani kama nimeelewa swali vizuri, samahani.
Aha, sawa. So tuna watu sasa hivi wanapenda vitu unavyovifanya mtandaoni. Una plani za kufanya nini katika mtandao, labda ku create more content? What should we expect from you?
Okay.
Yes.
Aya, nimekuelewa. Nitaendelea kufanya video za kuchekesha, kuongea kuhusu vitu ambavyo ni ndani kichwa changu. Najua watu wanapenda maneno yangu. Hata nikiongea kuhusu bei ya embe kwa mfano, maembe, watu wanapenda. Sasa najua sijui consistency kwa Kiswahili.
Mwendelezo.
Mwendelezo.
Mwendelezo ni muhimu sana. Nilianza na mashabiki 0, sasa nina mashabiki sijui 600,000, nimeshakuwa maarufu sana hapa Tanzania. So consistency ni muhimu sana. Nitaendelea kufanya video, nitaendelea kuongea kuhusu vitu vya muhimu. Kwa mfano jana au juzi nimetengeneza video kuhusu, yani mdada mmoja ame comment kwenye video zangu, Jesse, naomba, nataka mimba, yani nitalea mtoto mimi mwenyewe.
Ndio.
Nimemfundisha, yani nimefanya video watu wengi wanapenda, nimesema sio vizuri, acheni na hiyo mentality, yani ni mtoto anahitaji mama na baba pamoja. Na wengi wanasema Jesse huyu anatania, ni kwa sababu ya rangi ya ngozi lako, lakini hapana, yani wadada wengi wako poa, wako sawa kulea mtoto mwenyewe na sio vizuri. So yeah, nita.
Tusaidie bwana, tusaidie kuongea.
Mimi kuna hichi hapa kwangu ni viwili vya mwisho of course kwa upande wangu mimi, maana muda pia nao umeenda sana. Kwanza nataka kujua ukaribu wako na serikali, kwa sababu unachokifanya ni kitu kikubwa sana, kujengea watoto vile, labda kuna ushiriki wowote wa serikali na wewe kwenye ili swala la kuendeleza kujengea nyumba watoto ambao wana uhitaji. Lakini pia la pili, kwenye mahusiano yako kunaleta utatizo wote haswa kwenye DM, maana najua wanakutafuta wengi, nakupenda nakutaka.
Haya, kitu cha pili kwanza. Ndio, wadada wengi wananipenda, wananitamani, yani ukisoma DM zangu sasa hivi labda 100 leo tu. Nipe mimba Jesse, yani ni crazy, ni crazy. Lakini unajua nina miaka 29 na nimetembea nchi nyingi.
Nimeshafanya maisha ya, mnasema nini, mahuni.
Ya kiuni.
Ya kiuni, maisha ya kiuni.
Na mchumba wangu anajua hivyo, nimeshamwambia, lakini nimemwambia niko tayari ku nini, kusettle.
Kutulia, kusettle.
Kuseto.
Sasa sometimes na reply, yani mdada anasema, "Ah, Jesse, wewe ni handsome sana, nakupenda." Nasema asante, lakini nina mchumba bas. Yeah.
Okay. Na la kwanza, serikali kama inakuunga mkono kwenye hili au umeshazungumza nao kuhusiana na wao pia kusupport anything?
Na hapana. Sina mtu serikali, sijaongea na serikali ya Tanzania. Lakini najua nikiendelea kufanya video na nitaendelea kuwa maarufu sana, watakuja, wataniona na nitaendelea kuongea ukweli, yani kwa nini serikali hawafanya vitu vingi kuwasaidia watoto wa kike? Kwa nini ni mimi? Kwa nini ni mgeni? Kwa nini ni mzungu anasaidia watoto wa kike hapa Tanzania? Kwa nini sio serikali? Na
Wanajitahidi, nadhani kuna sehemu mkikutana itakuwa bora sana. Wapo watu ambao serikalini wanafanya hivyo vitu lakini hamjapata common ground. Yaani huenda wewe na wao hamjakutana sehemu.
Lakini unajua, naleta story. Nilikuwa Butiama, Mara Region, 2021. Baba alibaka mabinti wake watatu walikuwa na miaka 4, 4, 8 na 12.
Okay.
Baba aliwabaka wote mara nyingi, sio mara moja tu.
Okay.
Na polisi wamemkamata, alilipa polisi 300,000, alafu alitembea free.
Mara.
Mara region, Butiama, Bunda, ukaribu na Butiama.
Bunda, yes, ni Mara hiyo hiyo, iko ndani ya Bunda, iko ndani ya Mara.
Sasa mimi siamini polisi hapa Tanzania. Yani siamini, yani ni corruption. Mtu alibaka mabinti yake watatu.
Na wewe umesikia au ilikuwa ni kitu ambacho
Na wajua. Picture zake ipo kwenye Instagram yangu. Nawajua.
Matatizo ni mengi.
Unaona wao hapa. Huyu hapa.
Ndo watoto wake hao.
Do.
Unawasaidia sasa hao watoto kwa sasa hivi?
Sema mimi naamini kabisa kwa hiki ambacho unachokizungumza Mbongo wa Mchongo ni kitu ambacho kinakwenda kuzalisha kitu
Nawasaidia.
Of course, of course.
kingine. Yani hakitaishia hapa. Kwa sababu mimi naelewa kuna watu wana nia thabiti sana katika jeshi letu la polisi serikalini ambao wanatamani sana kumaliza hivi vitu ambavyo vinazungumzwa kama hivi, na kupitia watu wenye ushawishi ambao wanapaza sauti zao, mkikutana mnaweza mkafanya kitu ambacho kitatusaidia kweli kweli.
Yeah.
Endelea brother, yani usirudi nyuma.
Asante.
Naomba nikutoe hiyo mentality pia. Naomba nikutoe ya kwamba huwaamini mapolisi. Of course kuna baadhi ya dirty cops wapo, lakini hiyo iko sehemu zote.
Na ni dunia nzima.
Lakini kuna wale good ones, kwa sababu juzi tu hapa kuna mama alikamatwa na vipande 12 sijui vya nyama, akapewa miaka 20 afungwe, but this time ameachwa huru kwa sababu ya watu wamekuja tena hiyo hiyo serikali kufanya uchunguzi. Na inawezekana huko ulipoenda hakukuwa na uchunguzi wa kutosha, ndio maana pia hawakufanya solution. Ila kwa sasa hivi tunavyoishi, naamini kabisa tukiendelea kupaza sauti na wakajulikana, inawezekana hata huyo baba akakamatwa kwa hii clip ambayo unaizungumza sasa hivi, kama zinatoka evidence kwamba kweli huyu baba alifanya, hawa watoto ni nao, basi naamini kabisa serikali husika inaweza ikafuatilia akatafutwa.
Yaani usiwaze, usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Sitaki watu kusikia hii mahojiano na kufikiri, Jesse anachukia polisi kabisa Tanzania. Hapana, lakini yani unajua uki experience something like that na ukiwajua wao watoto na wanakupenda na wewe unawapenda, ni ngumu sana kuangalia macho yake na kujua hakuna justice.
Tunaelewa.
Sijui justice kwa Kiswahili.
Haki.
Yeah, haki.
Yani huyo baba bado anatembea, anabaka wengine sasa hivi. Wangapi hatujui, na sio huyu tu. Sasa ndio sio kwamba nachukua, how do you say
Sio kama unachukia.
Nachukia
nachukia polisi wote, lakini ni ngumu kwa mimi kuamini kwa sababu nimeona corruption nyingi nyingi nyingi.
na kuelewa.
Yani nikiendesha gari, polisi wanasema, "Ja, naomba hela kwa lunch, vipi hapo?" Yani Ni vibaya sana.
Umeona kama hicho, kunazo video zimewahi kuvuja hapa miaka karibuni, kuna askari
Inazingua.
Nigeria.
Nigeria, hata Tanzania watu wanachukua hatua.
Hata Tanzania waliwarekodi.
Kwa hiyo kinachotokea huwa vinafanywa vitu nyuma ya mfumo. Kwa hiyo walioko ndani ya mfumo wanapata dhara kwa sababu wanakuwa hawajui nini ambacho kinachoendelea. Lakini kiukweli ni kwamba usiwe na wasiwasi wala mashaka, serikali yetu ni sikivu kabisa na vitu kama hivyo wanavifanyia kazi.
Oh, nyie mnafikiri watu watakuwa hawanipendi kwa maneno
No, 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 no,
No, no, no, no, no,
yangu hapa?
no, no, no. Ni kawaida, ni
no.
Hapana.
kawaida.
Sawa sawa.
Hii ni kujenga.
Ni kujenga, ni katika kujenga.
Hapana, hapana.
Sawa sawa.
Bana, tunasikiliza ngoma
Naogopa jamani.
Unaogopa?
ya WXY Tutti. Tunakamilisha na mbongo wa mchongo temi hapa inaitwa Prime Time, na baada ya hapo tutamsikiliza pia kijana wetu tuko naye hapa ndani. Time imeenda kweli kweli.
Hey, it's a long time I said lonely, but now that I feel fresh with a girl for my garden. It's my time.